Katika ulimwengu huu. Akifanya vizuri mpongezeni, asonge mbele. Lakini pia nataka niseme kitu kimoja kwa ajili ya nchi yetu. Nasema hivi, kama ukiona Mungu amemchagua mtu kuwepo kwenye kiti, hebu tumuombee huyo mtu. Tumwambie Mungu msimamishe, mpe hekima na maarifa. Kusema vibaya hakuko vizuri, lakini pia unapokea laana unapomsema kiongozi. Mimi nataka kusema kitu kimoja tu kwamba tujitahidi kuwa na staa kwenye vinywa vyetu, lakini tuendelee kumwomba Mungu. Mungu anazo nguvu nyingi. Kama tukiharibu amani hii, uwezekano mkubwa wa kukaa sisi wakina mama kupika vitumbua haupo, kusuka mikeka vibarazani haupo. Kwa hiyo mimi ni si wa Tanzania, amani ni ya kwetu, kuilinda ni wajibu wetu. Naomba tuwe watu wa kustaa, lakini tuwe watu wa kuomba kwa ajili ya nchi yetu ili amani iendelee. Nataka kutoa mfano mmoja tu. Kuna rafiki yetu, ndugu yetu akasema hivi, katika nchi ambazo nimetembea, Tanzania ni nchi ya tofauti. Akasema Tanzania ni nchi ya tofauti, vyakula ni bei nzuri, lakini tunakula, tuna uwezo wa kutoka pale Mlandizi ukaja mpaka Kariakoo na kurudi, hakuna tashwishi yoyote. Sasa amani kama tutaivunja, tunajua kabisa hatutakaa kwa amani. Hasa wakina mama, niseme kitu kimoja, sisi ndio tunaathirika na vitu vingi. Nataka niwaombeni tu, tuendelee kuiombea nchi yetu, lakini tukatae vurugu. Hatuitaki vurugu, kwa sababu inaathiri watoto wetu, inaathiri miradi yetu, inaathiri vitu vingi. Mama Samia, songa mbele.
Asante. Asante sana mama, asante sana. Ni kweli ni mama. Mama ameongea maneno machache lakini ana busara nyingi. Kaizungumza taifa, kaizungumza Tanzania. Mama ameongea kama Uislamu unavyosema. Uislamu umehalamisha kumtukana kiongozi, ni haramu. Hata ukimwona Muislamu yoyote anaingia kwenye makundi ya kutukana viongozi, sio Muislamu, hajaujua Uislamu. Umeongea kama Uislamu unavyotaka. Ni haramu kutukana, hata heshima, kuvunja heshima ya mtu Uislamu umekataza. Mfano wewe, mimi nisimame hapa na kunadi na kudhalilisha, Uislamu umekataza kuvunja heshima yako. Wewe ni mtu na haki ya kuishi. Kama naona huko sawa, kuna taratibu za kupeleka malalamiko yangu kwa sehemu husika ili wewe udhibitiwe. Kwa hiyo mama, nakushukuru sana, Mungu akubariki. Sasa nafikiri ni